Kwa jina naitwa Nasra Atibu Abdallah, nimetokea Tanzania. Ninajishughulisha na mambo mengi ili mradi kupambana na mabadiliko ya tabia nchi kama vile kupanda miti katika jamii yangu na pia katika eneo langu la shule. Pia natoa elimu kwa vijana wenzangu na watoto walionizunguka ili mradi kuweza kujua na kupata uelewa kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Nimebahatika kuwa mmoja wa washiriki wa mkutano wa 29 wa Umoja wa Mataifa kupitia shirika la UNICEF, na nimekuja kwa lengo la kujadiliana na kubadilishana mawazo na vijana na watoto wenzangu ili kupambana na mabadiliko ya tabia nchi kwa mustakabali wetu na taifa letu. Kilichonifanya mimi kuwa mpambanaji wa mabadiliko ya tabia nchi ni kutokana na athari ambazo zinatokea katika jamii yangu na pia katika eneo langu shule, hususan katika athari zinazojitokeza, kwa mfano mvua, na pia kuona vipi vijana na watoto wanakuwa hawana ule uelewa kuhusiana na swala la mabadiliko ya tabia nchi. Mkutano wa Baku umenisaidia mimi, nimejifunza mambo mengi sana. Kwa mfano, vijana na watoto kutoka nchi tofauti tofauti wanakuwa wanapambana kwa ajili ya swala la mabadiliko ya tabia nchi, na pia mimi inanisaidia nikirudi nyumbani niweze kutumia njia kama watoto wenzangu kupambana na mabadiliko ya tabia nchi bila kukata tamaa. Ninachotamani kifanyike katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, kwanza pawepo na wawekezaji ambao watasaidia katika harakati za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, hususan katika upande wa vijana na watoto. Na pia natamani kuona kwamba katika mkutano inayofuata kuwepo na majadiliano au mikongamano ya watoto na vijana, kwa sababu wanaoathirika zaidi ni vijana na watoto. Lakini pia natamani kwamba uwekezaji wa bajeti uende katika upande wa vijana na watoto, kwa sababu tunajua kwamba wanaoathirika zaidi ni vijana na watoto katika kukosa haki zao. Kwa mfano, watoto wanakosa haki zao za elimu kutokana na uwepo wa mabadiliko ya tabia nchi. Nikikutana na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Mheshimiwa Antonio Guterres, natamani kumpa ujumbe wangu kwamba natamani katika mkutano wa Umoja wa Mataifa wa 30 kuwepo na makongamano au majadiliano ya vijana na watoto, kwa sababu nimeona katika mkutano huu wa Umoja wa Mataifa wa 29 kuna kiwango kikubwa cha watoto na vijana. Na pia ningeomba kwamba paweko mifuko na wawekezaji au wawekezaji wa budget katika upande wa vijana na watoto kwa ajili ya kupambana na kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Asante.